Stella tufungue ibada yetu kwa maombi. Karibu.
Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, asante Baba uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba mwanadamu kwa mfano wako, kaumba bahari na nchi kavu. Wewe unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa na kupewa sifa zako. Acha tuseme asante, asante mara mia kwa yote uko unatutendea Baba yetu. Baba, tunataka sasa kukabidhi ibada hii ya jioni mbele mikononi mwako. Bariki wote walishafika, wapiga zenze, kiongozi na mhubiri na waimbaji wote tunawakabidhi mikononi mwako, tukiwabariki Baba, na hata wenye wangali njiani wote waguse, waje tukachangie chakula pamoja. Baba, tunaomba wamalaika washuke wawe pamoja nasi. Tunaomba moto kushuka kuteketeza kila kyote kinyume na sheria zako. Baba, tunasema asante, asante, tunakukabidhi kila kitu mikononi mwako, ni katika jina lako, amen.
Amena. Tunaanza nyimbo ya wokovu namba 276. Karibu sote tusimame. 276. 276. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani yaona wazi?
Lakini najua mapito ya Mungu kwani ni ya halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwani ni ya halisi. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure? Taabu na shida
Omba data ubalole maso bana bitu twagendere kukwivuga no kukugashimira no kukubariki kubyoshi data byogwikugatukolera tuzira we Mungu ngali tukugagira kino kyange data naina mashi na uno lukogo lwa mukuyoke mwawe gendero kungoga data gendero kukwijerera kubenge nibweti bya habiri bingi nga mchanga gwebahari nagendero kuno lukogo Mungu umukogo ukayoneka kukitiro kunyonekere kunjuke omweko gwani gwoshi n'omutima n'omutima data umpeze hekima alinde na nindime reserve mukanwa mashaka woga manunguniko ndani mwangu naomba nisamehe Baba, samehe mama wetu Baba, samehe watoto, samehe watate wote Baba, tunaenda kuomba msamaha kwa wote jumla.
Mtakatifu Baba wa milele, tuko chini ya miguu yako. Muda huu ni muda wa kuomba msamaha. Baba, tunasema asante kwa maana tumeneemeka siku ya leo. Acha tulisifu jina lako na kulibariki. Wewe ni pendo, wewe ni kinga, wewe ni msaada, haujawahi kubadilika. Pendo lako kubwa. Ni muda wa kuomba msamaha, unihurumia. Niko mwanadamu, ninasema, ninawaza, nafadhaika, nanung'unika. Dhambi zangu ni kama vile mchanga wa bahari. Unirehemu na unitakase, uniumbie moyo mpya. Nipe hekima, uvumilivu na utulivu, moyo mkuu wa nyama wa kupondekana. Niwe mwepesi wa kusema, wa kusikia, nisiwe mwepesi wa kusema. Naomba rehema zako Bwana, hujawahi kubadilika, wewe ni wa rehema rafiki. Hurumia kundi lako lote, hurumia kanisa lako mchana wa leo. Tuoshe na ile damu iliyomwagika msalabani, hatustahili kusimama mbele zako, ni kwa neema na rehema tu. Baba, tunayoyatenda ni mengi yasiyokupendeza, lakini tunaomba ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ioshe kila moja.
Baba, naomba nguvu za Roho Mtakatifu kushuka Baba na kutukontrole mahali pote.
Utakapokuturumia, tunaomba sasa Roho kiongozi ashuke aongoze mioyo yetu, bila Roho hatutaweza lolote.
Tunaomba Roho Mtakatifu apapase pote na kupaleta nguvu, panakokuwa padhaifu paletwe nguvu, kwenye hakwendi mzuri Roho Mtakatifu apapase.
Leta upya Roho Mtakatifu, bomoa kila nguvu za shetani, mipango yote ya giza ishindwe. Baba, tunakemea nguvu za shetani zishindwe, distraction, mipango yote blokaje, tunakemea kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba Roho wako tujaze, tujaze sini mitungi mitupu Baba.
Tunaomba mtawalaji mkubwa ni wewe, asiyebadilika ni wewe, unatupenda, unatujali, kwa maana unapatikana.
Nahitaji nguvu takatifu toka kwako. Naenda kukemea madistraksio zote za giza, mipango yote ya shetani tunakemea, korona, mafuriko, tetemeko, tansio, diabeti, yote magonjwa yale naiteketeza kwa moto ulioteketeza Sodoma na Gomora.
Tunabomoa kila nguvu za shetani, mipango yote ya giza.
Shusha moto huyo uteketeze korona, mafuriko na tetemeko, tansio, diabeti na kansa na sida vilungule magonjwa yao.
Baba, tunaombea wagonjwa pembeni za dunia, wagonjwa wa roho na mwili. Endelea kugusa na kuganga magonjwa ya korona, yengine yamesemwa yametokelezea Bwana. Tunaomba tanda hema kwa ajili ya kanisa lako Bwana, uharibu kila nguvu za shetani. Acha uwepo utende kazi Bwana wetu. Tuingiapo, tutokapo, tulalapo, tukaapo, tunaomba mkono wako wa kuume ukilinda kanisa lako. Linda ufalme wako Yesu. Tunaombea hata Marekani nzima, tunaombea Asia, Oseani na Europe, bila kusahau Afrika yetu. Tunabomoa pepo ya vita vya kila aina. Ona jinsi nchi yetu inakabiliwa na vita, nchi ya Kongo Bwana. Tanda hema na kuficha walio wako. Tembelea kiongozi anayeongoza nchi ile. Basi mchana wa leo, mchana wa amani pamoja nasi. Amena.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Inafika kipindi ya kukaribisha wageni, lakini naona hatuna wageni, tunarukia kwa kipindi. Tunafika kipindi cha ushuhuda, karibu kama kuna shukurani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitakosa kumshuhudia Mungu kwa makuu yote iko ananitendea na kwa makuu yote iko anatutendea sisi wote. Ninajua ya kwamba kulala na kuamuka ni mapenzi ya Bwana, na ndiyo maana ninamtapa kila siku. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Naendelea kumshuhudia Mungu kwa ulindaji kwa jamaa zetu zote wote, kwa kuanzia mama, mamukwe, kuanzia bote watoto yetu bote, vijana na wa vijana na wabinti wote wako hai. Mungu abarikiwe. Tena ninaenda kushuhudia Mungu kwa makuu ametutendea. Nawaza mama alikuwa hapa ni siku nyingi, alikuwa akienda basi kufurahia, ilikuwa siku za Mungu zilikuwa bado hazijafika, lakini kwa sababu Mungu ni mzuri amependezwa kuchekewa, amepita kwa siku ya jana. Mungu akubariki na Mungu asifiwe. Tena mama yangu mkwe Violet naye amepita kufurahia naye hii siku ya tatu. Wote sita shante yote jamaa lote yanakuwa batu ba Amerike bote. Bwana Yesu asifiwe. Tena ninaenda kumshuhudia Mungu kwa sababu bibi yangu ameongeza miaka na mama mkwe Violette pia. Unaona mibaraka kwa leo, kwa hii wiki bote wawili, mmoja kuzaliwa, mwingine kuzaliwa, mwingine kupase na wengine kupase. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda shuhudia hawa wote wanaopiga nzenze, waimbaji wote wanaofika, Mungu awabariki.
Najua wiki iliyopita niliahidia kuwaletea ndizi. Mimi niko nakwambia, nikikwambia ndizi ni ndizi. Usianze kusema saa zingine ataweka ng'ombe mle ndani wala Fanta. Nilikwambia ni ndizi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ndizi ya Pastor Sela njoo hii, karibu. Na ndizi ya Mama Violette njoo hii. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana namshuhudia Mungu kwa sababu tunasikia furaha mingi, kwa sababu kwa wiki moja tunapata furaha mara pili, buraia na kuzaliwa. Basi Mungu apewe sifa. Amen.
Amena.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amena.
Ya, na mimi namshukuru Mungu, sitaacha kumshukuru. Anasema tumshukuru kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Ya, namshukuru Mungu kwa maana nimepata neema na baraka mwaka huu. Ya, nashukuru kwa maana mwaka huu nimeongeza tena mwaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Ya, tena Mungu akaona tena njoo mwaka atanipatia hiyo baraka ya kunipatia buraia wa Amerika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Ya, nikashukuru tena na mkwezi yangu vile vile tulikuwa tunafuatana, naye aliongeza mwaka naye akapata buraia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Ya, ni kumsifu Mungu, anabakia Mungu siku zote, hakuna cha kumpa. Ninamshukuru kweli. Wakati nilifanya buraia mbele, sikuwa nabukamata kama ni kitu cha ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nikitumika, naenda narudia, naenda narudia. Wakati watu wananiambia sema mama wanatupatia appointment tutafanya buraia, nilikuwa najionea kama vile mtu ataenda kule ku green card na narudia. Sikuwa nasoma. Sasa wakati tulifikaka banaanza tuuliza makosha sasa ndajibia vitu gani? Mbona sio mimi niko nafanya? Nikaviona kama vile ni rahisi. Lakini Mungu anabakia Mungu. Nilipokosa nikajipa moyo, nikasema kila kitu kina wakati yake. Tena turu ya nyuma nikaambia kijana, baba, ninaona hii mwaka hivi situmike, unifanyie kazi, kwa maana wakati naingia tena mkampuni siwezi angalia chochote, nitakuwa niko natoa kazi na mimi, lakini hivi ngana nafaidika, ningana kala kunyumba, nifanyizie tena. Mungu akamjalia tena akanijazia. Kwa kweli nikaikala ku kompyuta nasoma, naikala kusimu nasoma, naelewa program yote. Lakini hii mwaka ona vya ajabu, COVID-19 sikuwa naitia mkichwa yangu. Juu nilikuwa naenda kwa hospital, bakiniuliza tu vile najibia najirudilia. Sasa wakati hiyo siku nilienda appointment inafika, ilikuwa kama ni mwezi wa 8, sielewe pale. Nikaenda kwa appointment. Kufika pale ananiuliza ma question. Sasa hizi question niko ananiuliza, mbona siku zikamatilia zaidi? Pale ya kusema kwenye piko wi najisemea tu yes. Akasema hapana, subiri kwanza uache hapo, wewe utoke kwanza nje. Nikamuita kijana Imani. Nikamuita kuchukua simu. Basi nyuma kidogo le baba akasema uikale tu nje, appointment yako tutakuita nyuma. Nikaenda nje nikasema sasa hapa panakuwa na vingine na kumulango na panakuwa ingine vikwazo tena. Nikarudia. Lakini Mungu sio Asumani, namshukuru kwa maana nikaenda tena tu wengine nilienda. Kwa kweli shetani anakuwa na wivu. Kwa kufika mule nikajibia question ya kwanza civisme, nikaijibia, nikajibia ile reading na vingine. Sasa wakati anafika kwa application ananiuliza kitu kile aliniuliza kwa ule baba ule shetani ni mwivu. Akanambia tu akasema nipe legal name yako. Legal name yangu si ni Sela na hiyo namalizia. Tena nyuma nikarudilia. Kama kubisikia kama mzuri, kama tukweli wanaka. Akasema leo kwanza naitia kwanza hii dossier yako hapa, utarudilia tena. Nikamwambia che, ni juu ya nini? Akasema njoo hivyo tu. Nikasema muda wa Bwana uenea utafika tu.
Akanipa karatasi nikajitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikamwambia tena mtoto babu usife moyo. Hapa ni shamba tu tunalima. Tukirudia tutakosa kurudia rudia. Tena nikarudia. Basi namshukuru Mungu kwa kweli siku ya 4 na ikana najiuliza sasa nitaita nani? Batu yote hapa masikio juu na bavunja miguu. Kia kuangalia na kwa saa 2 ya usiku. Nasema hapana. Nani Buhirwa iko kunyumba, najua kesho kama apate nani overtime ataweza kanibeba. Bahati mzuri nikapiga simu. Akasema mama nini? Nikamwambia bwana ufanye haraka sana utakia kunibeba saa 2 unipeleke unibebe tu. Sikumwambia chochote. Sasa nikubebe wapi? Niambie bwana wewe uniambie oui wala no. Ase hapana mama ndakuya. Pale pale usiku babake ananiambia sema hapana, mbona kuna mwambia Bwiro kwa saa 2? Ushaangalia appointment yako? Nikasema hapana siangalie. Kia kuangalia saa 2:30. Ase hapana, ukimwambia saa 2 mtachelewa kule ni mbali. Geuza tena. Nikamwandikia, bahati mzuri Mungu akajalia. Hakuofu, namwambia bwana mtoto atabakia na babu. Mie ndaenda na wewe. Aseme mama hapana usijiuzi. Tuache tu huyu mtoto abakie nyuma twende, ndabakia na emuli auta mimi sitaenda na wewe ndani. Nashukuru Mungu tukaenda, tulikutana traffic ya kufa. Mi iko nanambia mama tupite hapa, mimi namwambia mimi niko na GPS yangu ya macho. Usinibebe kule kuma nani kuma matowe kesho wakulipishe ma 100 hakuna. Twende, mimi najua barabara, mimi naenda kako. Mimi kwa mwenye hapa. Njoo nikamubeba nikambeba huko. Tunafika Dar es Salaam, kata sasa hapa. GPS kwa natuambia mkate hapa sina tuende tu huko. Tukafika, Mungu akajalia. Tukaingia, jina la Bwana libarikiwe. Nikafika, Mungu akajalia, akasema Mungu usinipe ule wa complication, unipe rangi yangu. Juu atajua shida yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku Mungu ni wa ajabu. Ule ule mwe nasema Mungu akaniletea wa kwetu. Kuingia ndani ananiuliza question, kisha akaniambia hii tu application ndio natuma tu mtu ulikosaka, nasema njoo hivyo tu muda kwa yafika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu na kweli kama alikuwa na baraka na mjukuu wangu nienda naye. Vyote vikachangia. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kidogo, mnihurumie hata nipeleke muda, mnisamee. Nitapatia Bwana wangu shukrani kwa maana anastahili kupewa sifa kwanza. Yeye ni Mungu, anabakia Mungu. Nitasoma Zaburi ya 106 tena na 107. Inasema hivi: Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma tena 107, nasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na wasema hivi, waliokombolewa na Bwana, wale waliwakomboa na mkono wa mtesi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya, ninamshukuru Mungu wangu upendo wake. Anasema msiogope na msigive up. Hata sema mnakosa, aseme mvunjike moyo. Batu wanazidiana maeshelo, pako benye banapata ma A, banapata ma B na banapata ma C. Lakini unakutana wa A alishindwa kumaliza masomo, wa C anamaliza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Njoo gisi ilivyo. Nitasoma niimbe wimbo wangu hapa na upendaka sana. Mnifate wa 247. Hii ni wimbo mtaimba, tutaimba tutasaidiana. 240. Mikwaju itiwapo giza na kivuli katika nchi ya Beersheba ya zamani, alitembea Ibrahimu asubuhi na maumivu na huzuni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko, na hapo akaomboleza Ya Bwana ye alifahamu, mtwae sasa mwana wako wa pekee, akamtwaa mwana juu ya madhabahu, kafara ya zamani ukanitolea, na moyo wake ukamtulia sana, akitukuza Mungu na kutumaini ya kuwa yeye atamfufua mwana aliyemjua yeye
Baridi. Jamani, Mungu ni wa ajabu. Yaani kwa kazini mwana kuchukia kama kupendi, wakimtoa kukazi, yaani nafurahia sana. Yaani mimi nafurahia Mungu sana kwa hiyo. Yaani yule mtu alikuwa anikwaza. Yaani sikuwa nampenda hata nakuwa anipenda. Lakini akasema hivi, Mungu ni wa kwangu, wewe ukitoka utatoka tu hapa. Lakini Mungu ni wa ajabu. Ikifika jana bali mtoa, nimefurahi yaye. Nilikula, nikakula, nikakula.
Furahia mwenzako. Toka.
So, kwa sababu hii Marekani, hii cheo, hizi macheo hizi zinakuwa sumbua watu sana macheo.
Shindo regee kabisa.
Yaani sasa Wakongomani wapende mtu mwingine afanyikiwe. Yaani wapende mtu mwingine apandishwe yule wapendaye kabisa. Yaani Mungu nashukuru kwa hiyo, na namshukuru tena Mungu kwa kunilinda tangia Monday hadi sasa hivi niko mzima, nilikuwa naumwa lakini niko sawa. So shukrani yangu, yaani nampatia Mungu kwa shukrani zangu ndio hizi nampatia. Yaani amenitendea maajabu ya mingi. Na mimi nataka kumshukuru Mungu kwa nyimbo Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anitibisha daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za wendo, sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo, sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni
Ayo mizigo yangu nyakati mwendo hiyo na nyingine na jana Haleluya. Acha tuombe shukurani na vitu ambavyo Mungu alifanya katika mwaka huu na miezi hii. Mtakatifu uliye mahali hapa umesema ya kwamba hakuna mtakatifu mzuri hapa chini ya jua, bali ni wewe peke yako tu. Kabla ya kuombea shukurani na mahitaji na sifa zako zote ambazo zimetolewa siku ya leo, naomba msamaha Mungu, nisamehe kwa sababu nitenda dhambi. Unisamehe Yesu na kunibariki katika jina la Yesu. Baba, naleta mahitaji mbele mkononi mwako, naleta na shukurani zote mkononi mwako Yesu. Umesema kwamba unaposhukuru, unaposhuhudia, unamwaibisha shetani, unaaibisha wanadamu wengine. Baba, ubarikiwe na kupewa sifa na shukurani kwa sababu unaonyesha makuu na shukurani kwa watumishi wako. Umeonyesha ujasiri ambao Daudi alikuwa kwenye Goliati. Alimwambia mfalme, ninaye yule ambaye anataja jina la Yesu Kristo bila hatia. Baba, ukamshindia na utukufu wako kwenda kuonekana katika familia zote katika jina la Yesu. Baba, na vile vile watumishi wako wamepigana vita za ajabu. Leo mama umepatia victory, umepatia ushindi wa ajabu. Wamekuja kushuhudia na kuonyesha upendo wako na rehema yako na kusema ya kwamba uko pamoja nao katika jina la Yesu. Baba, na sina mengi ya kusema, ni kuwabariki na kuongezea na kuwatia nguvu Baba, wajue kwamba shetani halali mara kwa mara. Waende kusimama imara na kutia ushuhuda yako na kusimama imara na kutaja na kutia utukufu wako mbele zako mara kwa mara na kukutanguliza mbele kwa kila kitu na hatua na kufanya katika maisha yao. Wabariki na sana mwamba ushuhuda huu mwamba ule kutubariki Yesu, na huo ni ushuhuda, na huo ni ushuhuda wa ajabu, na huo ni maajabu na mashauri ya ajabu, na huo mwamba ni kitu kia ajabu katika familia zetu na katika kazi yetu. Mwamba tuende kumwaibisha shetani kujua kwamba wewe ni mwema na mfariji wa ajabu. Ni katika jina lako mfalme uliye hai. Amen.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Inafikia kipindi ya kusikia mahubiri yetu ya kwanza kupitia nyimbo. Nakaribisha Angel kwa nyimbo moja na Getsemani kwaya kwa nyimbo moja. Karibu. Na sisi kwaya kunaimba tunatosha sadaka. Karibu.
Kwaya Getsemani, karibu tuimbe. Kwaya Getsemani, karibu tuimbe. Kwaya Getsemani, karibu tuimbe.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe tena.
Ujerumani, Umarekani, hata Afrika ya Kusini. Mungu watakuambia mpango uko wa pesa moja, dini na benki kuwa moja. Kanisa karibu karibu litakwenda. Ujerumani, Umarekani, hata Afrika ya Kusini. Mungu watakuambia mpango uko wa pesa moja, dini na benki kuwa moja. Kanisa karibu karibu litakwenda. Wewe ni nani ujiinue hata uweze kuimaliza hii dunia? Wengi waliokutangulia nayo dunia wameiacha, ndugu, ndugu, okoka. Wengi waliojiinue hata uweze kuimaliza hii dunia. Wengi waliokutangulia nayo dunia wameiacha, ndugu, ndugu, okoka. Bado neema ingalipo kwa huruma ninakuambia, ukumbuke Muumba wako siku za ujana. Bado neema ingalipo kwa huruma ninakuambia, ukumbuke Muumba wako siku za ujana. Ujana wako wafaa nini usipomtafuta Yesu? Japo upate pesa nyingi, tena wasema wewe ni gangi, kumbuka unayo hatari. Tubu we gangi, we gangi wa Yesu. Ujana wako wafaa nini usipomtafuta Yesu? Japo upate pesa nyingi, tena wasema wewe ni gangi, kumbuka unayo hatari. Tubu we gangi, we gangi wa Yesu.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika katika kipindi chetu kizuri, karibu sote tuchezee Bwana sifa na maabudu.
Jesus.
Hey Yahweh, hey Yahweh, mama, hey Yahweh, hey Yahweh,
Hey Yahweh,
Yahweh, kumama. Hey Yahweh, Yahweh, kumama.
Hallelujah. Yesu.
hey Yahweh, hey Yahweh, mama.
Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, Yahweh, kumama.
Hey Yahweh, hey Yahweh, mama, hey Yahweh, hey Yahweh, mama.
Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, Yahweh, kumama.
Hey Yahweh, hey Yahweh, mama, hey Yahweh, hey Yahweh,
Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, Yahweh, kumama.
Ya solo toko benga mase kobana ya Nzambe.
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 Kolo Yesu we Yahweh sandola biso.
Amena.
Kolo Yesu Yahweh, Nzambe na biso.
Kolo Yesu we Yahweh sandola biso.
Kolo Yesu Yahweh, Nzambe na biso.
Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama.
Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, Yahweh, kumama.
Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama.
Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, Yahweh, kumama.
Ah, Yesu we, ah, Yesu we,
Mama.
Kumama, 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 kumama,
ah, Yesu we, ah, Yesu we, ah, Yesu we, ah, Yesu we,
Mama.
kumama,
Ah.
ah, Yesu we, ah, Yesu we, ah, Yesu we.
kumama, kumama, kumama.
Hallelujah. Bana e papa.
Ooh,
Unana bana e papa.
do, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, mama, kumama, kumama,
Baba na bana. Mama baba na bana. Baba na bana. Baba na bana e. Unana leli e papa. Oh Yesu we. Oh Yesu we. Oh Yesu we. Oh Yesu we.
kumama, kumama,
Oh Yesu we. Oh Yesu we. Oh Yesu we.
kumama,
Oh Yesu we.
kumama.
Baba na bana e papa.
Ooh,
Unana bana e papa.
ooh.
Baba na bana.
Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama, Yawe kumama.
Baba na bana. Baba na bana e. Baba na bana. Ni muda mzuri sasa tunataka kuingia kwenye wimbo mwingine sasa twende. Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele, twende. Oh!
Ahimidiwe
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. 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 Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. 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 Jésus, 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 Jésus. Amen. Yeah. Kidogo, kidogo, kidogo. Amen. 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 Hallelujah.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ni muda mzuri wa maabudu, ni muda mzuri wa kutakasa moyo wako na ukimwambia Baba, umetenda maajabu katika mwaka huu na ni mwaka mzuri sasa tunataka kumaliza, Ili atende
Ametenda maajabu
Nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
maishara ya ajabu. Oh Jesus.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi siwezi. Haleluya Baba, oh siwe, oh amen, amen.
Ametenda maajabu nami siwezi
Imba Baba, oh yeah.
Asante Mtakatifu le mahali hapa.
Asante kwa kuwa ni kimbilio Asante kwa baraka zako Yesu.
Umesema ya kwamba hakuna aliye kama wewe Yesu.
Hakuna aliye kama wewe, kimbilio la watu dunia.
Ni muda wako mzuri Yesu kuja mbele zako tukikuabudu.
Baba, tunasema asante kwa ulinzi usiku na mchana.
Wewe unapewa sifa na shukrani na utukufu Baba, kwa sababu unastahili sifa.
Baraka zako ni nyingi Yesu. Tunasema asante kwa upendo wako.
Tumekuja mbele zako ya kuabudu Yesu.
Unastahili kuabudiwa, sifa na utukufu ni za kwako Yesu.
Tunapoangalia matendo yetu na mwenendo wetu mwamba, ni vitu tunapitia na maisha, lakini Mungu umesema ya kwamba ni wewe tu Mungu mwenye uwezo, ni wewe tu mfalme kwa wafalme, ni wewe tu kimbilio letu katika maisha yetu.
Uliye juu ni wewe jemedari, hakuna mwingine. Tunasema asante kwa yote umetenda ndani ya dunia. Tunasema asante kwa yote umetenda kwa watoto wako. Tunasema asante kwa baraka zako Yesu.
Tunakuja mbele zako tukikuabudu, tunakuja mbele zako tukikusifu, tunakuja mbele zako tukikuamini kwamba wewe ni kiongozi mzuri.
Baba, hakuna aliye kama wewe, unastahili kuabudiwa ni wewe Jehova, unastahili kuabudiwa ni wewe Yesu.
Baba, uabudiwe na kupewa sifa na shukurani.
Hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe jemedari.
Bariki watumishi wako katika ibada ya siku ya leo. Bariki viongozi wako, bariki watumishi wako, bariki kanisa lako la Pentecost Community Church Baba, kwa sababu hakuna mwingine mfalme mzuri kama wewe Yesu.
Tunasema asante Yesu, tunasema asante, asante kwa ulinzi, asante kwa baraka Yesu.
Uinuliwe Yesu na kupewa sifa na shukurani. Ni wewe tu Mungu wa kuabudiwa, ni wewe tu mfalme kwa wafalme, ni wewe tu Mungu usiyebadilika Yesu. Uinuliwe na kupewa sifa na shukurani. Acha Yesu tukupatie sifa zako na utukufu. Wewe ndio mfalme kwa wafalme, wewe ndio kiongozi mzuri. Hakuna aliye kama wewe Mungu, hakuna aliye kama wewe mfalme kwa wafalme. Tunakuja mbele zako tukikusifu, tunakuja mbele zako tukikuabudu, tunakuja mbele zako kwa sababu uko Mungu wa ajabu. Oh Yesu, ni wewe Mungu mwenye uwezo, ni wewe mfalme wa amani. Tunakuja Yesu tukikuabudu Yesu na kupatia sifa zako na shukurani. Hakuna mwingine Mungu mzuri kama wewe Yesu. Baba, uinuliwe siku ya leo ambako ni siku ya mibaraka. Iwe ni siku ya kupokea taji lako, iwe ni siku Yesu nzuri ya kufungua mioyo yetu na utukufu wako Baba. Mwamba wetu Mungu usiyebadilika, wewe ni kiongozi mzuri. Asante Yesu. Bariki kanisa lako la Pentecost Community Church, kwa kifupi tunaita kwamba kwa jina la PCC. Bariki viongozi wako, bariki waumini wote, bariki kila karama na kitu na kila kitu ndani ya maisha yako mwamba.
Sifa ni zako na utukufu na hata milele na milele. Baba, vunja kila nguvu zote za giza.
Bariki huduma zinazofanyika katika kanisa lako siku ya leo Baba.
Baba, mhubiri mupe nguvu nyingi, mupe nguvu Baba, afanye kazi zako Baba.
Bariki upendo wako, bariki wapiga vyombo, bariki waimbaji, bariki waumini wote katika jina la Yesu.
Ninashukuru, ninakutukuza, ninakubariki Baba.
Ni wewe Mungu usiyebadilika, wewe ni mfalme kwa mfalme.
Bariki vyote vilishapita. Acha nikusujudie, acha nikuinue, acha nikutambire, kwa sababu wewe ndiye Mungu siyeshindwa na neno lolote.
Oh Yesu, oh kiongozi mzuri, uinuliwe katika jina la Yesu Baba. Asante Yesu. Oh Yesu.
Baba, tangia Afrika umenipigania mengi, ukanitosha mubafu na mbazima, ni katika jina lako Baba wa mbinguni, amen.
Na sote tuseme amen. Oh. Tafakari hiyo mziki usira umepiga kidogo kidogo. Kamata kichwa chako kilalishe chini kidogo. Utafakari kwa dakika mbili tu maisha ambayo ushapitia ndani na jinsi Mungu anakutendea maisha yako. Utafakari peke yako. Muziki atapiga kidogo kidogo vile, itakaa kimya sie wote kama muziki apiga kidogo. Utafakari ndani ya maisha yako mwenyewe. Amen. Napiga Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo.
Amena.
Asante sana. Haleluya. Ni muda mzuri wa ya huduma zote za siku ya leo, ambaye na mhubiri wa siku ya leo, na vile vile ujiandae kujitakasa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tuko kwenye meza ya pili, nataka kufikia meza ya Bwana. Kama una shida mbalimbali, ni muda wako mzuri kujitakasa sasa hivi. Karibu mtumishi wa Mungu, paza sauti.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunaanza kushukuru kwa makuu na maajabu, umetutendea makuu, tumelala wafu, lakini umetuongoza tunakuwa mahali hapa. Baba, tunashukuru kwa wema wako, maana ulituongoza. Tumetoka nyumbani, tumekuwa na vyombo vidhaifu, umeviongoza tunafika mahali katika kanisa lako. Baba, tunashukuru, tunashukuru Baba kwa wema wako. Baba, tunaona tunaweka saa mkutano mbele zako Baba, watuona, watuelewa. Baba, tufungue masikio tusikie neno utakapotoa mtumishi wako. Ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe tu. Mwongozi, mlinzi ni wewe. Wapiga vyombo Baba waguse, Baba waguse, usiwakosee baba yangu. Baba walinde, wape nguvu. Baba waimbaji nao Bwana wape nguvu, uwape ushuhuda kwa naimba tuimbia Bwana kwa kufurahi sisi wote kwa jumla, mfalme wangu, maana wewe ni Bwana wa mapendo, Bwana wa uwezo. Wagonjwa mikononi mwako Bwana wawaona, Wewe peke yako ni mganga mkuu. Kabla hatujataja magonjwa, peke yako umeshaitambua magonjwa yanalemea wapi, na ni wewe dokta wa wadokta, mfalme wa mbingu. Wewe watunza bila sisi wanadamu kujua, lakini Bwana ni wewe tunatugusa kwa usiku wa mchana, mfalme wangu. Bwana, Bwana sio shindwa, Bwana sio lala, Bwana sio choka, ni wewe, ni wewe wa leo na mpaka kesho, ni wewe tu Baba. Asante Bwana, najua wewe utatenda kazi. Asante Bwana, wewe pekee unatuimarisha katika siku zote za usoni zote Baba. Tunakabidhi mikononi mwako Bwana. Tunapolala tunaamuka, ni wewe unatuongoza. Tunapotembea tu wewe unatuongoza Baba. Asante mfalme wangu, Bwana wa mapendo ni wewe, Bwana mwenye uwezo ni wewe, Bwana mwenye huruma ni wewe. Asante mfalme wangu, asante. Nashukuru kwa wema wako Bwana. Kama niko mahali hapa Baba, ni wewe uliniongoza nifike mahali hapa. Nikitoa neno Bwana, neno moja tu Baba, ibarikiwe na wewe mfalme wangu, maana peke yangu sijiwezi kutoa maneno mkinywa changu, lakini wewe uniongoze na unilinde kila siku na siku Baba, uwe unaniongoza, maana ni wewe tu, peke yangu sijiongoze. Ni katika jina lako Bwana, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi na vigelegele. Najua kupitia nyimbo tumeshashiba na kuna bakia ni tonge moya tu ili estomake yetu ishibe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpepee kwanza Bwana. Basi bila kuponda muda wetu, msomaji wetu Mama David, fungua kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 9 mpaka 11. Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 9 mpaka 11. Uyapaona? Chapter 2 9.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Amen.
Amen. Sema amen. Mlifata jinsi mama amesoma. Sasa kama mmefata, nani wa kunipa kichwa cha neno kupitia hiyo msemo tu alisoma? Nani? Amen. Nani mwingine atasema? Amen. Mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, Mungu akubariki. Sijue kama ulitrishe mkae yangu, sijue. Basi leo tutajifunza kuhusu kichwa cha neno, omba lolote utakalo utapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na sijue kama na wewe unapotembea na baba yako mnjia, unapokutana kuko masamaki, kuko manguo mazuri, viatu vizuri, baba yako anakuambia, mtoto wangu, omba kinyi unataka mwa hivi vyote. Wewe utaweza kuomba nini? Mama, baba, kaka, mtoto, utaweza omba nini? Kuko maembe, kuko mandizi, kuko maviatu vizuri na manguo na nyama na vyote viko. Baba yako anakuambia, mtoto wangu, hapa tuko hapa sasa, uombe kwa hivi vyote unataka nikupe. Utaomba nini? Utaomba pesa? Mwingine? Hamuko hapa mwe wote? Hata na mie nitaomba aniuzie kiatu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mama ametoka kusoma Ni historia ambayo najua, lakini Mungu ametaka leo tufundishane wala tujulishane kuhusu omba lolote utakalo nami nitakupa. Na kama unaomba vibaya unapokea vibaya. Kama unaomba na hekima utapata na hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia wakati huyu Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nabii mkuu wa Mungu. Na huyu Eliya alitumikia Mungu kwa kweli, kwa roho na kweli. Hakuenda kinyume na sheria za Mungu. Hakuenda, hakuzini, hakukunywa pombe, wala hakutukana, wala hakuteta, wala hakusirika. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Eliya alikuwa na rafiki aitwaye Elisha. Naye Elisha ni nabii, naye kwa nabii wakubwa. Na wakati walipokuwa pale, Mungu akaona ya kwamba huyu anayeitwa Eliya hastahili kuonja mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hastahili kuonja mauti, sharti ni mnyakue, ni mubebe. Lakini Biblia inatuambia ijapokuwa Enoke na Eliya wamenyakuliwa, lakini siku moja watarudi ili waonje nini? Mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo sasa ikafika wakati Mungu anataka kumnyanyua wala kumupeleka Eliya mbinguni. Na wakati alipovifanya vile, huyu Elisha akapata habari. Angalia mama uko hapa, baba uko hapa. Kama uko na rafiki, hapana kuwa na urafiki wa hovyo hovyo. Kuwa na urafiki kuwa unajua usiri wenyewe uko ndani mwake. Kama ujue utabakia maskini. Bwana Yesu atuhurumie. Utakutana watu wengi wako na urafiki na patro. Patro kuna magari, mabutike, manini, mangombe. Lakini siku anajiendea haukubakia hata na ngombe moja. Ni kwa sababu gani? Ulikuwa rafiki mubaya, ulikuwa unapenda akupatie bila wewe kuona, utamzindua uko nini. Ndipo Elisha alipojua habari hiyo, tunasikia akamsogelea ndugu yake, rafiki yake, akamwambia, bwana, tuko tunatembea kila siku na wewe, na hivi tuendelee, sitakuacha. Kama utaenda hapa nami niko naenda, twende mwinjili. Eliya alishaambiliwa atanyakuliwa. Tunasikia waliposhika safari, Eliya na Elisha walikuwa njiani. Elisha akakumbuka ya kwamba ameacha ng'ombe, hakuaga wazazi, nini na nini. Anapomfuata huyu anayekuwa Eliya, atawaza ng'ombe zake, atapoteza kila aliyotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika njiani akamwambia Eliya, mimi nikingali na ng'ombe niliziacha na wazazi kuwalaga, uniruhusu nirudie nende nikafanye kila kitu. Akamwambia rudi. Aliporudi tunasikia Biblia inatuambia akachinja mang'ombe na zingine akauzisha, akawapatia familia yote na warafiki. Baadaye akawaaga, ndio alishika safari akamfuata tena nani? Eliya. Tunasikia walipofika karibu na Bethel, Eliya akamwambia, ndugu yangu, Mungu ameniambia niende Bethel, wewe ukakae hapa tu. Ukikaa hapa baadaye nitarudi, nitakuja tena tuende. Kwa sababu Elisha alikuwa ekenge, alikuwa alishajua ya kwamba bwana wangu ataondoka. Sasa akienda bila mimi kuwa na yeye nitapokea nini? Sikia wewe ambayo unaambatana na wachungaji, unaambatana na walimu, walimu usiwaache, wazee wachungaji usiwaache. Kile kenye Mungu aliweka ndani mwao ndicho watakuachia. Sema amen. Huyu Elisha akamwambia, bwana wangu, roho yako ishivwe, na hivyo ishivyo, sitafanya nini? Sitakuacha. Elia akasemaga ka bwana ni hatari. Hakata niacha juu ya nini? Subakie hapa. Bwana, usinisii nikuache, niko na wewe tu. Wameenda mpaka Beteli. Walipotambuka Beteli, mbele kidogo akamwambia Rafiki yangu, ikala kwanza hapa. Mungu ananituma Yeriko. Ewe, wewe uko unaniambia uende wewe peke Yeriko na alishatoka na wewe kwenye tulitoka. Juu ya nini? Uishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Piga makofi na vigelegele. Eliya kaangalia huyu mtu, huyu rafiki yangu ni wa hatari. Kalishajua wala hayajua. Kama ulishajua kile kenye kiko ndani ya mtumishi wako, usimwache. Ambatana naye, siku moja atakuachia kanusu kakale alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale sasa wakaenda karibu na Yordani. Hapo kulikuwa wana wa manabii 50. Wakamtokezea huyu anayeitwa Elisha. Hey, Elisha, eski unajua kama bwana wako atachukuliwa leo? Si atakuacha hata kuwa bwana wako tena? Neno ambayo Elisha amejibia amesema hivi, nyamazeni ninajua. Jina la Bwana libarikiwe. Nyamazeni ninajua. Ndio Elisha aliwaambia vile. Wakaishiwa. Anatuambia tunyamaze najua, na biko wanaenda ende ende ende. Akasema Bwana mnyamaze tu ninajua. Waliendelea. Walipofika mbele kulikuwa Yordani. Wale manabii wakasema, hey, tutaona watapita wapi. Wanajijua waseme watumishi wa Mungu. Ndivyo hivyo sisi watumishi wa Mungu tunapimwa na wanadamu. Tunaangaliwa mwa kila njia. Ukinywa kapombe tayari walishakutangaza. Ukienda kidogo ulishatangaziwa. Bwana Yesu atuhurumie. Wale watu wa manabii waliwachunguza wakasema tutaona watatoka namna gani pale. Walipofika karibu na mtoni, Elisha alikuwa na koti kama hii yangu, tunasikia akaivua. Na alipoivua amefanya namna gani? Alitupa, alifanya namna gani? Mama Ndovesa alifanya namna gani ile koti alivua? Bwana Yesu asifiwe. Alipovua ile koti yake akaichukua akapiga kwenye maji. Na alipopiga kwenye maji, na maji yakafanya nini? Yakagawanyika. Sema amen. Na wale manabii, watoto wa manabii 50 wakachunguza, wakasema, mbona koti tu inapasula ile mtoni na njia inapatikana? Banakuambia yote yawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna kitu kisilowezekana. Ukiangalia huyo Yordani, wana wa Israeli walikuwa Misri, walipasuliwa ile Yordani yote, bahari nyekundu, wakavuka. Na walipovuka, Wafarao walikuwa nyuma, wote wakateketea. Ndivyo hivyo koti ilipasula maji na wakapita. Walipoenda, kichwa cha neno, omba lolote utakalo utafanya nini? Utapewa. Ndipo pale sasa waliposogea mbele kidogo, Eliya alishaambiliwa ni pale mbele njo kwenye nitakuchukuliwa. Eliya kaona bidii na juhudi ya rafiki yake, akaona huyu kweli ni mwanaume. Na wewe wanakuambia ambatana na watumishi wa Mungu, kile unajua kimo ndani mwake, Mungu atakupatia kidogo. Sema amen. Ndipo pale Eliya akasimama, akamwangalia, akamwambia, rafiki yangu, naona unanipenda sana kweli, tangu huku kote unaambatana na mimi, uko mwanaume. Akamwambia, rafiki yangu, tazama, kabla siyachukuliwa, omba lolote utakalo kwangu ili nikupatie. Sema amen. Leo Mungu anakuambia wewe na mimi, omba chochote utakalo kwa Bwana ili akupatie. Sijue kama wewe na mimi utaomba mkate, wala utaomba pesa, utaomba uraia, utaomba bunini, lakini sikia, huyu Elisha alikuwa ekenge, alijua ya kwamba niombe anipe franga, anipe ng'ombe, anipe mali, vyote mwisho vitafanya nini?
Vita maisha. Akaangalia huyu bwana ndani mwake mko kitu kia hatari. Nikiomba hiki kimo ndani mwake pale nitakuwa nimekomesha lote. Ukiangalia mfano wakati wazungu walifika Afrika, walikuwa wanaambia watu, wakaambia Wamethodiste, wakaambia na wengine, sasa mnataka tuwaachie nini? Wamoja walisema tuachie mashini ya kufanya vitabu, na wengine walisema tuachie Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wale waliomba Roho Mtakatifu ndipo wameendelea mpaka leo. Wale waliomba mamashini yamefanya nini? Yamekufa. Ndipo Elisha akasema, Bwana wangu, ninaona nataka kuniacha, ninaomba sehemu ya roho yako. Mara ngapi? Maradufu. Sema amena. Elisha akaangalia akasema, Eliya akaangalia, hii roho yangu anaomba maradufu, ni hatari. Akasema, ndugu yangu, umeomba kitu kigumu sana. Hiyo kitu roho yangu kukupa maradufu, nitaipasula mara ngapi? Havitawezekana. Akamwambia, lakini nitakapochukuliwa, ukiniona wakati nitapanda, utapokea. Sema amen. Na kama hunioni basi hautapata. Tunasikia wangali wanazungumuza wao kwa wao, neno uombe lolote utakalo. Sasa dada, mimi kwangu kama Isa ningeomba nipe ndege nikuwe natoka hapa nende Afrika. Ningeomba nipe kipande cha botike. Sijue we mama, we ungeomba nini? Mwenzako alijiombea roho maradufu, lakini wewe kwa sababu viatu vizuri viko, njoo wenyewe ungeomba. Akamwambia bado kidogo, angali wanazungumuza, gari la moto na farasi za moto zikaja zikawatenganisha Elisha na Eliya. Wakati kisulisuli kilipotoka kia pepo kutoka mbinguni, Elisha alipanda. Sema amen. Eliya alipopanda, Elisha hakukata tamaa, alianza kuangalia chini. Biblia haisemi vile, Biblia inasema akaangalia juu mpaka iko nafata macho kwenye anaenda kote, kwa sababu aliomba nini? Roho ya Eliya maradufu. Basi roho hayaipewa. Anaangalia juu, anaangalia juu, mwisho Eliya hakuonekana tena. Alipoona Eliya haonekani na hayapata kitu, akaanza kulia, oh, bwana wangu ameniacha na sikupata kitu. Biblia inasema amerarua mavazi yote. Alipoyararua na akaanza kulia. Alipoanza kulia, baadaye ameona kikoti kinashuka, akakiogota. Piga makofi na vigelegele. Alipoogota ile koti akasema, hii ndio roho ya Eliya, nimefanya nini? Nimeomba. Akarudi, akarudi. Wale watu wa manabii wako wanamwangalia, tutaona kama yeye atafita, mwenzake alipiga kikoti, sasa atarudi na koti yake naye nakumbatia mkono. Alipofika kwenye mtoni akasema, Mungu wa Eliya uko wapi? Eliya mkuja amepiga kikoti na tukapata njia. Kumbe na mimi nimepata Eliya, njoo huyu. Naye akagonga na mtoni ukafanya nini? Ukagawanyika. Sema amen. Na alipomaliza kupiga akavuka, manabii wakashangaa, wakasema ilipare roho wa Eliya amebakia ndani mwake. Basi hatutaendelea na historia, ni refu. Kichwa cha neno ilikuwa kuomba lolote utakalo ili upewe. Nilishafika pale ndipo Elisha, au ukiangalia mkitabu, Elisha alifanya maishara mingi kuliko nani? Eliya. Ya kwanza ni pale alipiga koti kwenye maji. Ya pili akaweka chungu na chumvi katika maji kageuka matamu. Ya tatu akatosha shoka ndani ya maji iliyoingia. Ya nne akabariki mama Mshunema akapata mtoto. Ya Ya tano akafika kwenye mama akamwambia, leta magurde na magurde utajaza mafuta. Akajaza. Bwana Yesu asifiwe. Ya sita akaenda akamponya Naamani bukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ya saba na isahau kidogo, lakini nitawaambia. Basi alifanya maishara mingi mingi kuliko nani? Kuliko bosi wake. Na wakati sasa alipomaliza hiyo, watu wameshangaa. Watu wameshangaa, huyu bwana tulizani anabakia kifafala, kumbe amebakia na kitu. Mama, soma kitabu kia Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 1 mstari wa 7 mpaka 10.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? 10 tayari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya saba yenye amefanya Elisha ni wakati mtoto wa Mshunema alipokufa, akamweka kifuani, ule mtoto akarudia kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo sasa inakuwa ni historia ya Sulemani. Sulemani ni kijana amezaliwa na mama Betsaza ambaye alikuwa mke wa Uria. Na wakati Mungu alimwambia Daudi, akamwambia, kwa sababu umeenda kinyume na mimi, ijapokuwa nilikupenda ukanipenda ukanitumikia kama vile ninataka, lakini kwa sababu haukunitii hautanijengea tena. Na atakayenijengea ni mwana atakayezaliwa na huyu mama Uria, na yeye ndiye ataikaa kwenye kiti cha enzi. Utasikia kuna watoto wengine wa huyu Daudi walitaka kupiga kudeta ili hao ndio waingie, lakini Belshaza akaenda kumwambia, umeniahidia nini? Akasema hakuna, ni vyavo vile, atakayetawaza ni huyu Sulemani. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mubafalme bote ba Biblia najua hakuna aliyekuwa mtajiri kuliko Daudi. Hakuna aliyependwa na Mungu kuliko Daudi. Daudi ameheshimisha Mungu, amefanya kila kitu kyote selo mapenzi ya Mungu. Daudi alipomwacha kijana kwenye kiti, huyu Sulemani amekuwa pale. Na alipokuwa pale, nasikia akasema, baba yangu alikuwa mtajiri, baba yangu alikuwa na mali mingi, alimtii Mungu akaenda hivi na hivi, acha na mimi nikafanye hivyo. Sulemani amechukua 1,000 ya pesa akabeba ili waende wafanye nini? Wateketeze sadaka ya kuteketeza. Alipotoa ile 1,000 ikamfurahisha Mungu. Sema amen. Nilipomfurahisha Mungu, Mungu akaangalia akasema, angalia kwanza hekalu alinijengea. Ni hekalu linajengwa na dhahabu, imejengwa na kila kitu kia thamani. Ninampenda huyu kijana, na sasa tena ananifanyia sadaka ya kunipendeza. Sasa namna gani nitampima mtego? Akamsogelea Sulemani akamwambia, mwanangu Sulemani, najua kweli unanipenda, unanitumikia sawa sawa na baba yako. Kupitia yale umefanya nimebarikiwa. Akamwambia Sulemani, nakwambia hivi, omba lolote utakalo nikupe mimi Mungu wako. Sema amen.
Leo mtumishi wa Mungu Pastor Sela, Mungu anakuambia omba lolote utakalo akupatie. Wewe PCC unahitaji nini kwa Mungu? PCC unataka nini? Roho wa Mungu ashuke afanye kazi. Sema amen. Ndipo hapo sasa akamwambia omba lolote utakalo nikupe. Mungu alijua Sulemani atasema unipe gorofa ya franga, unipe mandege, unipe manini. Njoo Mungu alikuwa anajua. Hata ingekuwa na mimi singeomba vingine na macho kanaangalia kumele vimanyumba vizuri vizuri. Singeomba vingine. Nani tusidanganyane hapa. Nani angeomba vingine hapa? Kila yeyote angeomba ni vifaranga tu. Tunasikia sasa huyu Sulemani akaangalia, Bwana ananiambia niombe nini ninalolitaka. Sulemani akapiga kura, akaangalia Waisraeli wako wengi kama mchanga, nitawaongoza je kama si ombi Mungu kia mzuri? Hapa ni bahati kubwa Mungu kuniambia ni muombe nini. Tunasikia akamsogea akamwambia Mungu, ninaomba hekima na maarifa ili nipate kujua kuongoza ili kundi wako wengi kama mchanga. Nisipokuwa na hekima na maarifa nitaanguka, nitashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, mtu mwenye busara anaomba kitu kizuri. Lakini mimi nilisema alienda kuomba mubaya. Wende kuomba hekima na maarifa ukose kujiombea mafranga, ujiombee manini uko unaenda kwenye unataka. Papa mtumishi wa Mungu Buhirwa, wewe uko na manyumba kama hizi za Amerika na mandege, utaomba nini na wewe mtamu? Si utajiombea wakupe nyumba kwa wala wakupe gari tu. Hey. Hakuna mtu, hatutadanganyana kabisa, hakuna mwenye angeomba kingine. Macho yo peke ngatazame naona hiki kanisa hatuyakuwaka na kanisa sie PCC. Tupatie kanisa. Tungeomba kanisa. Lakini yeye akasema nipe hekima na maarifa. Mungu akatazama akasema, ninakushangaa we, kuliko ombe mali, uombe hivi, wewe unaenda kuomba hekima na maarifa tu. Sulemani akamwambia, kwa sababu bila hekima na maarifa sitaweza kuongoza. Na ndipo pale alipoomba ile hekima na maarifa, Mungu akamwambia, na mali na majumba na vitu yote vitafata. Sema amen. Ndipo ulikia kuona historia ya wanawake wawili, wote walizala siku moja, mmoja kalalia mtoto wa kwake, mwingine akalea wake mzuri. Ule aliyeua mwenzake wa kwake akachange, akakamata wa mwenzake, na huyu akabakia kile kilikufa. Mtu hawezi sahau mtoto aliyezala kameme. Mtoto nazala hata ile ile siku moja tu na mzala, unapaswa kujua sura ya mtoto wako. Si ni vile mama? Utamsahau wewe. Kama utasahau mtoto wako sike kwa kibuyu wewe, haujue. Ile siku nazala njoo unapita naangalia. Mahopitale wanafungaga kama kasinye mkono na mama na mtoto. Haiko vile mwe wazazi. Ndipo pale fuyo fuyo wakaanza pigana. Sulemani akapata habari akawaambia waiteni waje. Sema weye, mimi nilizala mtoto wangu, mwenzetu alilalia wake akakamata wangu. Mimi nilifanya hivi na hivi. Ule wa mtoto anasema ni wangu huyu, sura yangu hii. Hapana, wako huyu alikufa. Kwa sababu ameomba hekima, alifanya vitu vya ajabu. Akasema hivi, kwa sababu huyu alishakufa na mzima ni huyu, na mwe wawili mnasema ni wa kwangu, ni wa kwangu. Akasema leteni mpanga ule wa hatari, ni mkate vipande viwili, wewe uchukue kimoja na huyo achukue kingine. Sikia hekima kubwa. Ule ambaye aliponda wakake, neno la kwanza alisema, hey, bora mkate tumuombe sie wote, bora mkate kabisa, huyu akufe mkate mara pili. Huyu mwenye mtoto akasema, mfalme, Kuliko mwanangu mkate mara pili, mupatie mwenzetu. Sema amen. Haleluya. Mkate umwache, mpatie mwenzetu, hata nisahau ni damu yangu. Mwenye kiagia mude tokuli. Haleluya. Ndipo pale mfalme akasema hivi, inaonekana mwenye mtoto ni huyu mwenye kuna huruma juu ya mtoto wake. Chukua mtoto mumupe. Ule akaomba na kirunda chake bakamupa, kaenda kuzika. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Kuomba lolote utakalo, uwe na akili. Utaweza kwenda kuomba kiato kuliko kuomba ufalme wa mbinguni, na utaenda fasi. Kiato kikwala kulijiwe limoya kinabomoka, lakini ile ufalme wa mbinguni ni milele na milele. Mama, tumalizie kitabu cha Luka sura 18 mstari wa 40 na 43. Hiyo Kiswahili si unakisikia mzuri mama?
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 kuanzia mstari wa 40 mpaka 43.
43.
Biblia inasema Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyizie nini?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Amen, amen, amen.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Haleluya.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Amen.
Amen, amen. Hapa ni habari za kipofu. Yesu alipokuwa akiteremkia kwenda Yeriko, na aliteremuka, alikuwa na watumwa wengi, alikuwa na wanafunzi wengi, fuyo ilikuwa mingi. Na hapo alipoteremuka kule Yeriko, amekuta kipofu kiko pale Bartimayo. Na wakati fuyo ilikuwa mingi, tunasikia hii kipofu kikauliza, ni vitu gani hivyo vyenye vinafanya fuyo? Kwa sababu hata alikuwa kipofu, alijua kwamba Yesu wa Nazareti anafanya maishara. Yesu wa Nazareti halipwe pesa, anatunza kwa bure. Jina la Bwana libarikiwe. Akauliza, ni wanani, ni nini hiyo? Sauti kubwa. Wakamwambia ni Yesu wa Nazareti ndio anapita. Aliposikia Yesu wa Nazareti, alipaza sauti kubwa, kasema, mwana wa Daudi unirehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe ungeanza kusema mwana wa Daudi, kidonda kinanisumbua, ukuye kuniponya kidonda. Njoo ungesema we. Wala ungesema ukuye kuniponya kichwa kinanisumbua, nikisoma vya kwenda kwa masomo vyote vinapotea. Njoo ungeambia Yesu. Lakini kipofu kasema, mwana wa Daudi unirehemu kabisa. Na aliposema unirehemu, tunasikia wale walikuwa na Yesu wanafunzi wakamkemea, wakamwambia nyamaza kimya. Walipomwambia nyamaza kimya, njoo walipandisha sasa nini? Sauti. Akalalamika, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu amesikia fuyo, amesikia fuyo, akasema nendeni mkamulete. Walipoenda kumuleta, akamuuliza question, wataka nikufanyizie nini? Omba nini nikupe? Ule kipofu hakwenda huko na huko na huko, akasema nataka nione. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nione. Hakwenda kinyume na vyenye alitaka. Alilalamika ili apone, aone. Yesu akamwambia, tazama unaona. Na akamwambia imani yako imekuponya. Nayo ikakuwa historia kwa watu wote. Tunasikia na watu wengi wameshukuru kwa ajili ya makuu Mungu amemtendea. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu kipofu angeomba vibaya, angemwambia Yesu, ninaona mimi sionake tangu nilizaliwa, kumbe unipe hata kinga ya kuwa Naenda hako nitembelee, niko naikala chini kila siku. Eske angeona? Hangeona, lakini akaomba, nataka nione. Na wewe leo hivi mwambie Mungu, Baba, uliniambia unataka niombe nini? Nataka unipe hekima ili nikuimbie mzuri, ili nihubiri mzuri, ili niongoze wengine wazuri, ili nikutumikie mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ilikuwa ni kichwa cha neno, omba lolote utakalo utapewa. Hayo madogo tumesema ni hayo. Ukiangalia watu wengi ambayo wameomba wamepewa, na ule aliyeomba mubaya amepewa mubaya. Na wewe na mimi uerevuke, usije kwa kutani rafiki yako ni boss anakuambia omba, wewe unaenda kumwambia unipe kiatu, utakuwa umeomba bure. Basi wandugu, hiyo ilikuwa neno. Kama ulisikia mzuri, likubariki na linibariki. Amen.
Nguni kuamini pasipo kuona kunafaa katika safari, siku moja tutamchukua tutakwisha mbinguni milele. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tupige makofi ya shangwe tena mahali alipo tena.
Stahili.
Haleluya. Tumesikia maneno mazuri siku ya leo. Mungu ambariki mtumishi wa Mungu. Mahali ametoa amepungukiwa. Tupige tena makofi ya shangwe tena.
Amen.
Asante sana. Kipindi hiki ni kipindi kizuri cha kutoa matangazo. Najua tunatoka kwenye kipindi cha pili. Najua mwalimu hayupo, ameenda kwa masomo, lakini nitasaidia hiyo fasi. Kisha tukimaliza tutaendelea na programu nyingine ambayo itafuata. Kabla ya kuendelea na matangazo yote kwa ujumla, takaribisha mbele, takaribisha mama pastor, angekuja mama kia kufunga kipindi kwa maombi kwanza ya kwanza, kisha tuingie ya pili. Karibu.
Tuombe.
Na gisi vile vile tuko naandaa vitu, karibu.
Baba mtakatifu, Baba wa milele, mfalme wa amani, tunasema asante kwa ibada kuu imepita kwa mapenzi yako. Umetulinda kuanzia mwanzo na tunafika ukingoni. Hatukufunga neno lako, tumefunga ni ibada. Tunashukuru kwa yote imepitika siku ya leo Bwana. Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana. Utusaidie Bwana, ubariki aliyetoa neno. Amepungukiwa.